Kia.
Eh.
Hapa hii biashara itakuwa ngumu.
Mhm.
Hii biashara sio ngumu.
Mm.
Na bei hizi nguo tuanze kuvalisha wasanii.
Njoo vile.
Kuna msanii mmoja anaishi humu ndani bwana Diamond Platnumz.
Ah, Diamond.
Anaishi na cha watu sio. Yeah.
Ah, namiwaka sana huyo.
Umeona? Eh, sasa yule nataka ni kitu kimoja, sisi tufanye naye biashara. Mimi nitamwambia wewe ni designer kutoka Kongo.
Ndio.
Umekuja hapa kwa ajili ya kuvalisha watu. Mimi nitamuonyesha hizi nguo ambazo ziko humu. Akivutiwa na biashara yetu tutakiwasha.
Anauza, tunauzisha yani, akivutia tunauzisha.
Yeah, kikubwa yes, yani kwa usimuogope, sio chochote. Yaani wewe kwa gharama zozote tutamuuzia jamaa.
Sasa ndugu yangu, mimi navalishaka watu mingi sana, nishavalishaka wale wote bafali wote mimi navalishaka.
Mm. Mm.
Bana wote bakofia no mango wote bakofia na baraka yote mimi nauzishaka yani. Bale wote ba Christian Bella wote baenda kule Kongo banachukua mango mimi ndo nauzishaka ba nyoshe Sadate wote mimi nauzishaka mango.
Okay. Abanavaa, abanavaa.
Mimi ndo navalishaka wote yani.
Abanguo.
Eh, mimi ndo navalishaka.
Abanyosi ba
Bote bale bapacho mamba wana mimi ndo navalishaka mimi.
pasho.
Eh.
Mm.
Eh.
Na bakike bavalishi tungemtafutia na Zuchu.
Ndio bote mimi bote navalishaka wakike bote mimi navalishaka banamuke bote navalishaka.
Bakike, bakiume, bakubwa, badogo.
Bote mimi navalishaka bote.
Mm. Va.
Ni.
Sema va.
Va.
Eh, va kike.
Va kike, va kike.
Vya.
Vya kike.
Eh, so va.
Ah.
Umeona sasa?
Mm.
Kwa hiyo si tukae hapa nje, yani bora tuliwe na mbu tufanyeje mpaka Mondi atoke.
Ah, ule anakuwa na mafranga mingi.
Akiona hii biashara tumeondoka.
Ule anakuwa na mafranga mingi sana, mwiwaka sana ule.
Akitoka tu Mondi tunaye, akitoka Zuchu tunaye.
Kufanikiwa, kufanikiwa. Unajua Kiswahili si yake vizuri.
Mama yake anaishi pale nyuma, Mama Dangote.
Good morning my neighbors.
Baba Levo huyo hapo, huyo ndo Baba Levo.
Wenye mafanikio wenzangu, good morning.
Kaka.
Good morning my neighbors.
Ah, Baba Levo namsikiaka huyo. Namsikiaka sana.
Kaka. Samahani kidogo. Baba Levo.
Walala hoi kwenye nyumba za kitajiri mnafanya nini?
Samahani, samahani.
Nipo na bosi wangu. Bosi, twende zetu kwa misele. Vipi tena ndugu zangu, kwenye eneo langu la kujidai. Mmefika mpaka Madale, karibuni, mnajisikiaje?
Sawa, kwema.
Safi, hapa ndo Madale.
Simba.
Huyu bwana Platnumz namtumia kwa kila kitu, nakula chakula sababu yake ndugu yangu.
Huyu Diamond huyo.
Atakuambukiza Ebola, atakuambukiza corona.
Sikia.
Ah, ndugu yangu.
Si yani kwa haraka haraka. Huyu hapa ni Mkongomani, anatoka Kongo. Alikuwa na bidhaa, yani huyo kazi yake huwa ni kuwavalisha. Unavalisha au unavavisha?
Mimi navalishaka njoo.
Wewe hujui Kiswahili?
Ah, si wake mzuri yani, si wake mzuri.
Swake mzuri nini mki?
Si wake mzuri.
Umeona huyu anavalisha kina Usadati, anavalisha
Navalishaka watu mingi wakina Fally bote mimi navalishaka bote.
Hatutaki vipodozi. Hatutaki vipodozi.
kwa nani yule?
Hatutaki mkologo ndugu yangu.
Sikia sasa.
Mkologo hapana.
Anavalisha wasanii wengi sana.
Akuvalisha.
Kwa hivyo ingia hapa Tanzania, akasema anataka aanze kuvalisha wasanii wa brand kwa sababu ameona Mondi sasa hivi anavaa apendezi kivile. Kwa hiyo tukatafuta namna ya kuweza kumpush.
Njoo vile.
Kwa hiyo kuna baadhi ya material nguo amekuja nazo hapa. Tutazitoa kama mtazipenda, mtakuwa mnazitumia kwa ajili ya kumvaa Mondi. Yaani jamaa anamvalisha tu. Wao mtatoa popote mlipogusa, kama una shilingi ngapi nini unachangia tu.
Chochote tulichogusa nacho.
Lengo najua huyu hapa hawezi kuguswa eti hivi laki laki. Hapo hajaguswa. Akiguswa huyu ni anacheza kwenye 500,000. Huyu ni Simba wewe.
Njoo vile hadi mavitu yote hii maargent manini maoro yote hii.
Eh, haya hapa.
Sona maoro yote nauzishaka yote hii.
Okay, tujue zinazouzwa ni hizi au ni huu hanangwa?
Yaani wewe hujanielewa.
Hii vyote hii.
Yaani huyu anauza material mengi, hata hivi anaviuza, ukitaka hata hizi zangu.
Hii
Ngoja si hadi uvionyeshe.
wanaitaka kule kwetu oro, hii ndo oro hii. Alafu hii ndo argent.
Eh. Waja.
Nini?
Oro, oro.
Waja. Unaona
Oh.
Oro, yani mafranga hii.
utu ni tudogo kuliko haya. Unaona? Yaani hivi ni OG, unaona?
Usiangalie unali ukubwa, angalia thamani ya kitu. Kitu kinaweza kaa kidogo. Kwa mfano, ukienda Qatar vitu vyao vina thamani juu. Ukienda Dubai thamani nyingine inakuwa juu. Dubai na Qatar,
Sikia. Sikia, mimi nataka niongee na Mondi sio na wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe hata Hasani nimuonyeshe bidhaa zetu.
ndugu yangu, kama mimi sijaruhusu swala kwa Mondi halipiti.
Umeona Mondi? Vitu hivi hapa.
Ndugu yangu, king'ang'anizi. Watole. Watole vitu mnavyotaka kutufanyia. Ni kwamba tuone kwamba mna haki, bado tuna mtu anatuvalisha.
Yaani unajua ukipata show labda umepata show labda Nigeria wapi, kuna muonekano wao wanatakiwa uonekane nao. Unaona shirt kama hii.
Njoo vile na njoo
Ndugu yangu,
Vitu vikali.
vile.
ndugu yangu.
Unaona Simba?
Kwa kipaimara.
Ah, mimi namuonyesha Simba. Check Simba.
Pelekeni Mwanza haya mashati.
Unaona hii hapa vitu vikali. Ukivaa hii hapa kwenye show inakupa hata uhuru hewa nini sijui sasa hivi kwanza daa joto. Unaweza yani hii ina option mbili. Unaweza kufunga visikizo au unaweza kufunga visikizo, na option mbili. Shika hivi.
Ndugu yangu, mmezingatia nini? Hata usafi hamna.
Mkongo wa Kongo ndugu yangu, mbona uchafu ndo mwingi kuliko usafi wa nguo?
Hii kule kwetu ndo wanavalaka watu mingi sana, wamizisie wote wanavalaka hivi. Baki Innoss'B wote wanavalaka hivi. Mimi ndo nawauzishiaka vyote hivi.
Kuna modo hii hapa. Hii nikaangalia inamwenea Mondi.
Ndugu yangu. Hii hapa Kigoma tunaita kanyela mumo, kwamba nitakunya humo humo.
Inamwenea Mondi kabisa. Kwa hiyo hapa kwa show hii tena anaweza kavua shati. Unaona kuna hivi vidude vinasomeka. Hata kivua shati bado ina make sense.
Ndio vile.
Unaona hii mistari inakuwa fresh kabisa. Shika hivi.
Ndugu yangu, ngoja kwanza, uko sawa kichwani lakini.
Wewe tunafanya biashara basi. Wewe shika hivi Mondi.
Ah, ndugu yangu hapana, shika wewe mwenzio.
Ndio vile.
Niko biashara.
Na ndio vitu vya bien hivi. Vitu watu wanavalaka wa musicien bakule wanapikana navyo, wanapikana na lata mwa hivi.
Yeah. Ndio huwa mnamdanganya hivi kofia anavaa mpaka baya hapa.
Hii anavalaka watu mingi sana wa musicien bakubwa yani.
Yeah.
Wanazingatia nile uchafu au?
Nimesikia nataka kuoa siku ya harusi ya Zuchu nini naweza katupia vitu vikali. Unaona bado ina kidude chake bado mpya hii. Hii ni cadet.
Ndugu yangu.
Siku ya harusi yake na Zuchu.
Ni mmemwibia msechu. Hiki kiuno milioni.
Nicheki Mondi, Mondi cheki. Cheki Mondi. Si unyama.
Ah, ndugu yangu unyama nini we?
Si unyama.
Unyama wa nyoko.
Alafu inaendana na hizi nani zake rasa zake.
Mwambwa yani sijaona hadi sasa hivi kiukweli. Unachofanya ni uhanangwa, uwehu na upumbavu. Yaani kama unauma utapia mlo. Kwa hapa cha kufanya ndugu yangu, naomba tu tuseme kwamba imeshindikana.
Kuna suti hii hapa. Anaweza kaivaa tena hata siku akiwa anatoa EP.
Hii ya bien hiyo.
Hizi huwa ni kwa ajili ya special event. Siku ya EP unaona. Check.
Huyo ndo anakuvalisha hadi wewe.
Sio hizi zinafanana hizi kuona mimi nimeshaga. Nikaona nimetia na Simba. Simba angalia hizi.
Ndugu yangu
Ukiachia EP ukivaa hizi unyama. Check si unyama Simba. Chibu si unyama.
Acha wewe hubala. Ndugu yangu upo serious na kazi yako unayoifanya. Ndio mimi naona kama vile unatania kwa sababu hii kazi unafanya vitu vya
Ufanyagi mazoezi. Nipotea kidogo na viatu vya mpira. Hapa ni vya kushona tu chapu.
bwana.
Unaziba tu hapa hivi.
Ndugu yangu hivi viatu hadi Onesimo aweza akavaa.
Unaona? Check Simba unaziba tu hapa.
Hivi leta tamchukulia Mac Voice. Mac Voice kana uhaba wa nguo kale hichi tamchukulia Mac Voice. Unamjua Mac Voice? Ndugu yule mtoto anavaga nguo za Rayvanny.
Mwenzake huyu hapa. Mwenzake huyu hapa.
Mwenzake.
Ah.
Uwenza umeanza wapi? Au
Ishi si njumu tu hata kama vifanani rangi. Yaani cha muhimu ni hizi zishike kwenye asterevo.
kwamba haya meno ndo kila kitu.
Ndio kila kitu hata kama vifanani sawa.
Okay, kwa kitu ni meno. Haka hapa nitamchukulia Mac Voice.
Issue ni meno.
Hii nimekuahidi.
Na kuna hii hapa. Hii hapa Baba Levo. Hii hapa sononaka hii akienda kufanya ile makonsere yake ile. Anavalaka hii hapa enda kufanya makonsere ile. Anavala hii hapa.
Wewe najua huna akili timamu. Kuvala ndo nini?
Yaani kuvala, yani anavalaka hii aenda kufanya makonsere pale mashow yani anavala hii yani.
Kuvalaka ni nini? Kuvala ni nini?
Yaani kuvaa.
Sasa hii hiyo baki anaweza kumchukulia hata nani?
Ndugu yangu, ili ni dekio ili.
Akamchukulia Tifa.
Ili lenyewe ni dekio, ili nimeligundua, limeshtukia kabisa hii ni dekio.
Hii ya mwenye Tifa si ya.
Ndugu yangu.
Ya Tifa.
Na ndio vile.
Hivi wewe Tifa unamjua ni mtoto wa South na Tanzania.
Mnanunua?
Pesa mbovu pamoja na dola. Hii ni kama pesa mbovu pamoja na dola.
Kama mnunui mniambie nikatafuta msanii mwingine, wasanii wako kibao.
Hii hapo nampelekea hata watoto wasilole waweza kavaa.
Mimi nimekufanyia hivyo kwa sababu najua ningeanza sehemu nyingine mzigo ungechukuliwa. Nikamwona nianze kwenu kama mtachukua. Kwanza nikienda kwa Chege anavikataa hivi.
Chege anazoa baba watu wazalau kitu atake mzika hamjui. Chege yule anachukua. Sasa ndugu yangu sikiliza.
Mambo kuembezana mpaka lini?
Wewe Baba Levo ana franga huko.
Ana fanga fanga ni hivi anaongea vitu gani?
Acha tuende kwa Chege.
Na mpita peleka Bangladesh hivi tunavyoongea basi vielewe elewe.
Wewe una franga, una franga.
Yaani baada ya ukubali, yani tulivyokubali kufanya kazi na East Africa, Congo tungewatoa kama nawaletea vitu kama hivi hapa. Chukua kapelekele huko kwa wewe wenzenu. Yaani
Hamna Mondi hapa.
hamna modi wapi sasa wewe kwa nguo hizi ingekuwaje?
Masiki. Wewe hela hamnaga
Ndugu yangu, mimi ndo navaishaka watu mingi, wamizie wote wale mimi ndo navaishaka.
Eti Katari, si mmeenda Katari kama mnalala uwanjani.
Bagina Kofi wote.
Mmeenda Katari mnalala uwanjani afu mnajisifu mmeenda Katari.
Ila si tumeenda ndugu yangu.
Si mnalala uwanjani usinishike.
Njoo.
Oh, afu Baba Levo angalia.
Nakwambiaje huo
Sikia, oh mimi nitakufanya kitu kibaya unajua.
sikiza, huu mzigo na kunyang'anya.
Oh, usinichukulie poa.
Huu mzigo na kunyang'anya na haunifanyi kitu.
Oh, nishikie hivi. Nishikie hivi.
Okay, niambie hivi vitu umeviiba wapi? Tumsaidie mama kufanya kazi. Tumsaidie rais, hivi vitu mmeiba. Ameanika mtu, mmekuja mmeanua. Kwa sababu hizi nguo kiukweli kwa zilivyo tu ni kwamba mtu alikuwa ameweka kwenye kamba, madekio, uchafu uchafu, mmesambawanya, mmechukua mmeleta huko. Au sio bwana ndugu yangu? Mimi nakushika.
Nishikie hivi acha.
Naisaidia jeshi kazi.
Oh, angalia Baba Levo.
Wewe huo wizi unaleta baa mwizi.
Oh, wewe. Oh, sikia.
Twende yangu ndugu yangu, twende. Ndugu
Twende wapi na wewe Mkongo
Oh, hivyo
yangu twende.
njoo.
Tuondoke.
unamuelewa huyu?
Wote na wakamata.
Tuondoke.
Hebu ngoje ngoje.
Tuondoke.
Haya, haya shika. Haya.
Nini?
Haya, haya, baada tulia,
Nakuweka nakuweka begani ndugu yangu. Sikushindwi.
Wa Mondi, watawazingua wote. Mondi sikia.
Ah, baba yangu Mondi, naomba kwanza ukapumzike.
Sikia Simba. Sikia Simba.
Ah, Simba akapumzike.
Wewe mshike Simba, mshike Simba.
Simba ukashika, Simba anashikwa na binadamu.
Twende
Mambo huwezi hao.